Nakumbuka siku hiyo nilikuwa natoka shule, nimefika mjini pale nasikia kuna meli imezama. Hasa kwangu mimi ni kitu ambacho nilikuwa sifikirii kwamba meli inaweza ikazama, maana nilikuwa sijai kusikia. Nilikuwa nasoma Bugene Secondary School. Basi baadaye ndio kesho yake nikasikia kweli meli imezama na watu wamekufa, na baadhi ya watu niliokuwa nawafahamu pale Karagwe wakawa wamekufa. Kwa kweli ilikuwa ni kitu cha kusikitisha sana.
Kwa kweli sina ujuzi sahihi kuhusiana na meli ya MV Bukoba. Yaani zaidi ya yote tu ni kwamba najua ni meli ambayo ilizama miaka 1996. Ukijaribu kuangalia mimi nimezaliwa miaka 3 nyuma yake, kwa maana kwamba sikuwa na uelewa wowote. Kwa hiyo nasikia tu kwamba ni meli iliyoua watu wengi.
Niliwakuta watu wamekusanyika nyumbani kwetu, walikuwa wanaongelea, nasema meli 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 meli. Nilipoulizia kuna nini, ndio sasa nikaambiwa kwamba kuna meli imezama Ziwa Victoria. Lakini pia tulisoma shule za msingi, tulisoma darasa la 5 na tuliweza kuelewa pia meli hiyo ilikuwa inasafiri kwenda wapi, ilikuwa inafanya shughuli gani, ilianzishwa mwaka gani, tukaweza kuelewa. Lakini baadaye pia baba aliweza kuniletea kitabu kuhusiana na meli ya MV Bukoba, ndio hapo nilianza kuelewa.
Nikukaribishe katika historia ya meli ya MV Bukoba iliyojengwa mwaka 1979 na kuzama Ziwa Victoria mwaka 1996. Mwandaji wa makala hii mimi ni Jackson Fanuel. Tarehe 19 Mei mwaka 1996, kabla ya siku mbili ya safari yake ya mwisho ndani ya Ziwa Victoria, meli hiyo ilionekana bandari ya Bukoba. Wachunguzi wa mambo wanazitafsiri safari hizi za MV Bukoba kuelekea bandari za Ziwa Victoria kama safari zake za mwisho ili kuziaga bandari hizo ambazo meli hii ilikuwa ikizitumia kwa miaka 16 iliyopita bila kuleta majanga yoyote ya kibinadamu. Ndugu zangu, niliwatumikia kwa miaka 16, lakini sina budi kuwaaga na kusema kuwa hali yangu ni taabani. Ninakwenda lakini sina uhakika kama nitarudi, tutaonana. MV Bukoba ikitokea Bukoba katika hali dhoofu, imebeba abiria mbalimbali kutoka nje na ndani ya nchi. Baadhi ya abiria hao ni Waganda 100 wanaotokea maeneo ya Masaka, wahitimu wa kidato cha 640 waliomaliza mitihani yao tarehe 16 Mei kutoka shule mbalimbali zilizopo mkoa wa Kagera. Vilevile kuna wanakwaya 22 wa kwaya ya kanisa la Lutheran Tanzania usharika wa Mabatini. Pia kulikuwa na abiria wa kawaida, wafanyabiashara zaidi ya 665 kutoka wilaya ya Muleba, wilaya ya Bukoba, wilaya ya Karagwe na wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera. Kuna Wazanzibari, wamisionari na kuna abiria waliokuwa Bukoba kwa shughuli maalum za harusi, misiba, kuna watumishi wa mabenki, askari na wengineo wengi. Waziri wa Mawasiliano na Usafiri wa wakati huo ndugu William Kusila aliliambia gazeti la kila siku la serikali The Daily News kuwa abiria 441 walikuwa na tiketi. 48 kati yao walikuwa daraja la kwanza, 38 walikuwa daraja la pili. Kwa mujibu wa waziri huyo, meli hiyo ilikuwa na uwezo wa kubeba abiria 400 na wafanyakazi wa meli wapatao 24. Wakati watu wamelala, meli ilionekana kutulia, lakini kadri muda ulivyozidi kusonga mbele, watu wanaamka na kutembea tembea ndani ya meli. Meli ilianza kuyumbayumba tena na kuvuruga hali ya utulivu iliyokuwepo awali. Kuyumbayumba kwa meli kuliongeza hofu kwa abiria na hivyo kusababisha kelele za hapa na pale kutoka kwa abiria hao. Abiria wasiokuwa na uzoefu wa kusafiri wanapata kichefuchefu na kuanza kutapika ovyo. Mbali na matatizo ya wazi yaliyoonekana katika meli hii kama vile kuyumbayumba kwa muda mrefu na kujaa kupita kiasi, hasa katika abiria wa daraja la tatu, hofu ya abiria inaanza kupungua mara wasafiri hao wanapoanza kuziona kwa mbali taa za mji wa Mwanza na viunga vyake. Waliokuwa wamelala wanaanza kuamka na kila mmoja anaanza kutafuta wapi ameweka mizigo yake. Yote hayo yanatokea kwa sababu ya kujiweka tayari Kuweza kushuka melini. Familia iliyodumu kwa masaa kadhaa sasa inaanza kufikiria kutengana kwa sababu ya majukumu ya kifamilia na kitaifa. Kadri giza linapozidi kutoweka, ndivyo hivyo umbali wa kukaribia mji wa Mwanza unazidi kupungua. Matumaini ya abiria na wafanyakazi wa meli yanaongezeka, kwani kwa upande wao hii ni siku nzuri ya kuwaona ndugu zao na marafiki wanaowasubiri kuwapokea bandarini Mwanza kwa kuwaambia karibuni na poleni kwa safari. Asubuhi ya siku ya Jumanne, wasafiri ndani ya meli ya MV Bukoba wanaiona bandari ya Mwanza kwa mbali, huku miale ya jua la asubuhi ikianza kuchomoza na kutoa matumaini kwa abiria zaidi ya 800 waliomo ndani ya meli ya MV Bukoba. Abiria hao ni wale ambao wamesukwasukwa na kutishwa maisha yao kwa kuyumbayumba kwa meli usiku kucha. Majumba ya mji wa Mwanza yanazidi kuonekana bayana kadri meli inavyozidi kukaribia mji. Abiria sasa wanaona watu wakitoka majumbani kwao na kuelekea katika sehemu zao za kazi bila kufikiria jambo ambalo linakaribia kutokea. Hali hii inazidi kuwapunguzia hofu abiria hawa. Furaha inazidi kutawala nafsi na nyoyo za abiria hawa na watumishi wa meli. Baadhi ya abiria wanamshukuru Mungu na kusema mioyoni mwao, asante Mungu. Uhakika wa kufika Mwanza unaimarika zaidi, kwani ndoto zao za kufika salama kama ilivyokuwa sala yao kuu mwanzoni mwa safari yao zinaanza kukamilika. Ndani ya mawazo yao zinakuja picha za watu watakaowapokea bandarini Mwanza. Bado ni Jumanne asubuhi tarehe 21 Mei mwaka 1996, MV Bukoba imefika katika guba ya Karumo. Guba iliyopo umbali wa kilomita 8 kutoka bandari ya Mwanza. Ni mwendo wa nusu saa kufika bandari ya Mwanza kwa meli. Nahodha wa meli ya MV Bukoba ndugu Jumanne Rume aliwasiliana na bandari ya Mwanza kwa kuwahakikishia kuwa meli ambayo ilikuwa na roho za watu zaidi ya 800 ndani yake iko salama na ingetarajia kutia nanga majira ya saa 2 kamili asubuhi. Na hayo yote yanafanyika maeneo ya guba ya Karumo, guba iliyoficha mengi moyoni mwake na guba iliyoshuhudia mengi. Guba ya Karumo ina kina kati ya mita 27 hadi 30 kwenda chini ya ziwa. Guba hii ipo kwenye mkondo wa maji yanayokwenda kasi na kwa nguvu sana. Kwa mujibu wa gazeti la Uhuru la tarehe 24 mwezi wa 5, zaidi ya miaka 27 iliyopita, guba hii iliwahi kuzamisha ndege ya kivita mara baada ya ndege hiyo kutoka Urusi kuanguka eneo hilo. Leo guba ya Karumo inataka kufanya kitu kizito, kitu kisichotafsirika kirahisi na kinachoendelea kuwa fumbo kwa Watanzania wengi: kifo cha mamia ya abiria waliopo ndani ya meli ya MV Bukoba. Furaha ya abiria na watumishi wa MV Bukoba inatia doa ndani ya gubo ya Karumo. Abiria wanashuhudia kitu cha tofauti kabisa ambacho kilikuwa nje ya matarajio yao hapo awali na dakika chache zilizopita. Saa 1:30 asubuhi siku ya Jumanne, meli ya MV Bukoba inakataa kumtii nahodha wake na kuamua kutia nanga ya milele kwenye guba ya Karumo. Meli inayoyumba-yumba kwa nguvu ghafla inapinduka ikiwa na zaidi ya abiria 800. Meli inaanza kuzama taratibu. Hapo ndipo mwisho wa meli hii na haiwezi kuwasili bandari ya Mwanza kama ilivyotarajiwa hapo awali. Huu ndio mwisho wa matumaini ya abiria wakiwemo watoto wachanga, vijana na wazee wa Tanzania na vijana kutoka nje ya nchi. Hili ni tukio la kutisha. Mamia ya Watanzania wanapoteza maisha yao. Ni ajali mbaya sana kutokea nchini Tanzania. Ni ajali iliyowatenganisha milele wa Tanzania na mama zao, baba zao, wake zao, watoto zao, ndugu zao, marafiki na wafanyakazi wenzao. Ni ajali iliyobadilisha mazoea ya wengi, mazoea ya kula, kunywa, kutembea na kuongea na mtu uliyemthamini, uliyempenda, uliyemtegemea, uliyemchukulia kama ndugu yako maishani mwako. Huu ndio mwisho wa meli ya MV Bukoba, kwani meli hii haitofika na kuonekana tena bandari ya Mwanza ambapo mamia ya Watanzania wanaendelea kuisubiri. MV Bukoba inajitengenezea bandari ya kudumu katika guba ya Karumo, inakuwa kaburi la Watanzania wenzetu. Meli hii haitaonekana tena kwenye bandari ya Bukoba, Port Bell wala bandari ya Kisomo. Inaendelea kuzama, kuacha historia ngumu kufutwa, historia ndani ya nchi yetu, historia ya vifo vya wapendwa wetu Na hii ndiyo mwisho ya mafundi wake kutoka Denmark kufikiria namna gani watarekebisha design ya meli hii ili isitembee kiupande upande tena. Hofu ya kifo kwa abiria inakamilika, si hofu ya jinamizi linawabana wa Tanzania, marafiki, majirani zetu ili liwaangamize. La hasha, ni kitu halisi kigumu kupokeleka na kisichoelezeka kamwe. Ni msiba mkubwa. Maneno ya wahenga, kifo cha wengi ni harusi, hayafui dafu mbele ya wahanga hawa na wenzao wanaosubiri bandarini Mwanza. Ni majonzi na simanzi, machozi na vilio vya watu wakiomba msaada kuokolewa vinasikika kutoka ndani ya meli ya abiria inayokwenda kuzama kadri mshale wa saa unavyozidi kuzunguka, kadri jua linavyozidi kuonekana kwa upole na likiendelea kukata mbuga kuendelea kuchukua nafasi katika anga la maanani na baadaye kuendelea kuitafuta magharibi. Umoja wa abiria ghafla unapotea, kila mmoja anatafuta jinsi ya kuiokoa nafsi yake. Ni msiba mkubwa kanda ya Ziwa, msiba mkubwa Kagera, ambayo ilikuwa na maafa makubwa ya vita vya Kagera, janga la ukimwi, wimbi la wakimbizi kutoka Rwanda na Burundi, na ileo mkoa huu unashuhudia vifo vya takribani watu 400 wenyeji wa mkoa huu. Ajali ya MV Bukoba ni msiba kwa kila Mtanzania na ni msiba kwa taifa.
Nadhani MV Bukoba ilikuwa ni moja ya misiba mikubwa iliyoipata Tanzania tangu tupate uhuru, na nadhani kati ya misiba yote ambayo tuliyopata, ukiacha kufariki kwa baba wa taifa, MV Bukoba ilikuwa ni moja ya misiba mikubwa kabisa kupita yote ambayo tuliwahi kuipata kwa wakati mmoja na kwa muda mfupi. Kwanza sikuamini kwamba kuna kitu kama hicho kinaweza kutokea, kwamba meli inaweza ikazama na watu zaidi ya 500. Hiyo sikuweza kabisa kuamini.
Sehemu kubwa ya meli ya MV Bukoba inaanza kuzama ziwani na kufunikwa na maji na kuiacha sehemu ya mbele iliyokuwa imeandikwa MV Bukoba ikisomeka kwa maneno yaliyobinuka. MV Bukoba inaamua hata kuficha utambulisho wake ili tusije kuikumbuka ilifanya nini kwa Watanzania wenzetu, ndugu zetu, marafiki na jirani zetu katika mwaka wa mwisho wa maisha yake. Habari za kuzama kwa meli hii ziliendelea kuwafikia Watanzania wengi, majirani zetu na mataifa mengi duniani. Kila mmoja anaguswa kwa namna yake. Walio karibu na eneo la ajali wanasogea karibu ili kusaidia kuokoa hata miili ya marehemu iliyokuwa inaelea majini. Mji wa Mwanza unakumbwa na kimya kizito, majonzi na kwikwi za simanzi za wahanga wa ajali hii. Watu wanaonekana kuteta katika makundi madogo madogo, wakishirikishana hili na lile juu ya kilichotokea. Wengi wao bado hawaamini kilichotokea. Wengi wanafikiri wanatazama picha ya meli ya Titanic, ajali ya meli iliyozamisha watu 1500. Shughuli za kawaida zilizopamba mji huu siku za kawaida zinasimama. Masoko, maduka, maofisi na hata shughuli mbalimbali ndani ya ziwa lenyewe zinasimama. Juhudi za uokoaji zinaanza kwa nahodha wa MV Butiama kutoa taarifa ya meli ya MV Bukoba ndani ya bandari ya Mwanza, ambao hawakuweza kuitikia wito wa haraka wa nahodha huyo. MV Butiama ilifika eneo la ajali muda mfupi baada ya ajali hiyo kutokea iliyokuwa ikitokea Uganda. Shughuli nzima za uokoaji zilifanyika bila utaratibu maalum, ikiwa ni pamoja na kukosekana kwa mtu ambaye atasimamia ama kiongozi wa timu nzima ya uokoaji. Kila mtu alifanya alichoweza ili mradi aokoe mamia ya Watanzania waliokuwa wamenaswa ndani ya meli hii. Waokoaji walitoboa sehemu ya meli hiyo bila kufata ushauri wa kitaalamu wa kutumia michoro ya meli hiyo iliyopatikana ofisi ya TRC, idara ya usafiri wa majini, ili kujua watu wamenaswa maeneo gani. Shughuli za uokoaji miili ya binadamu zilianza kuonyesha maana baada ya timu za wapiga mbizi zilizoshirikiana na shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu kuweka kambi zake uwanja wa michezo wa Nyamagana. Katika uwanja huu, zoezi la kutambua miili iliyookolewa zilifanyika badala ya hospitali ya rufaa ya Bugando, ambapo maelfu ya wananchi waliona itakuwa ni vigumu kwao kuwatambua marehemu hao. Wazamiaji watano kutoka mamlaka ya bandari ya Tanzania walijiunga na timu za waokoaji Mwanza tarehe 22 Mei mwaka 1996. Kazi za uokoaji miili iliyonaswa ndani ya meli ilitarajiwa kuanza rasmi mara baada ya wazamiaji kutoka Mombasa, Kenya, waliotarajiwa kuja na vifaa vya jinsi ya kukata meli ndani ya maji. Shughuli Za uzamiaji zilianza rasmi tarehe 23 Mei saa 4:15 asubuhi, ambapo wazamiaji wa THA waliona maiti nyingi zaidi chini ambapo meli hiyo ilipozama. Wazamiaji kutoka THA na wale kutoka Kenya walifanya kazi na vikosi vya Jeshi la Wananchi JWTZ, wauguzi na wafanyakazi wa serikali kutoka idara ya usafirishaji wa majini. Baadaye wazamiaji kutoka Uganda na vikosi vya maji kutoka Afrika Kusini waliwasili ili kusaidia kuokoa miili ya marehemu hao. Baadaye wazamiaji walisema kuna matope mengi chini meli ilipozama. Hali ya uokoaji marehemu ilikuwa ni ngumu siku 6 baadaye kwa sababu ya meli kugandamana kutokana na kuharibika kwa meli hiyo. Wazamiaji kutoka Afrika Kusini walifanikiwa kutoboa sehemu ya daraja la tatu ambapo walisema maiti wengi walikuwa humo walishindwa kuwaokoa kutokana na kushikamana kwa maiti hao. Maiti wote walikuwa wameoza. Kwa mujibu wa gazeti la Uhuru la tarehe 27 Mei, siku 7 baada ya ajali hii, watu 114 waliripotiwa kunusurika na ajali hii, marehemu 291 waliokolewa na kati ya hao waliookolewa 116 walitambuliwa na ndugu zao. Marehemu 175 walizikwa na serikali kwenye makaburi ya pamoja yaliyopo Igoma, umbali wa kilomita 14 kusini mwa mji wa Mwanza.
Mimi nilipoteza dada yangu mpenzi anaitwa Ziada, ambaye wakati ule alikuwa akitokea Bukoba sekondari ya Rugambwa. Wakati alikuwa amemaliza kidato cha sita, kwa hiyo alikuwa anarudi nyumbani kwamba amemaliza masomo. Lakini bahati mbaya, mapenzi ya Mungu, akaishia ziwani. Alikufa kwenye ajali ile ya MV Bukoba. Mara ya mwisho ilikuwa ni siku ya Jumapili ambapo alituhakikishia kwamba amekata tiketi ya kusafiri kwa meli ambayo itafika Mwanza siku ya Jumanne. Na mara ya mwisho aliongea na baba kwamba atafika Morogoro nyumbani kwetu siku ya Alhamis. Lakini basi hayo yakawa tu ni mawasiliano ambayo yalikoma baada ya kuona hafiki na baada ya kujua alisafiri kwa meli ya MV Bukoba na kwamba imepata ajali. Basi familia ilikuwa najibu kwamba naye atakuwa mmoja waliopata hiyo ajali. Baada ya kuwasiliana na shuleni kule alikokuwa anasoma, aliambiwa ni mmoja kati ya wanafunzi ambao walisafiri siku ile. Kwa hiyo baba akajua kwa sababu alitoka shuleni pale na wenzake na walisafiri kwa meli ya MV Bukoba. Basi kwa vile kati ya walio hai ambao walisafiri kwa meli ile, kwa vile hakuwemo, tulijua basi naye ni mmoja wao. Bahati mbaya sana hata maiti yake hata haikuonekana.
Gazeti la Kiingereza la serikali The Daily News tarehe 31 Mei mwaka 1996 lilimkariri mkuu wa mkoa wa Kagera wa wakati huo ndugu Philip Mangula akiiambia Radio Tanzania Dar es Salaam kuwa watu 566 walisafiri na meli ya MV Bukoba kutoka mkoani kwake. Watu 426 walitoka wilaya ya Bukoba, watu 173 kutoka wilaya ya Muleba, watu 55 kutoka wilaya ya Karagwe na watu wawili kutoka wilaya ya Biharamulo. Inasemekana kuwa marehemu zaidi ya 370 waliofariki katika ajali ya MV Bukoba wanatokea mkoa wa Kagera. Kutokana na msiba huu mzito, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Benjamin Mkapa alitangaza siku 3 za maombolezo. Rais Benjamin Mkapa alipokea salamu za rambirambi kutoka nchi kama vile Canada, Burundi, China, India, Urusi, Afrika Kusini, Korea Kusini, Malawi, Zambia, Jamhuri ya Ireland, Kenya, Misri, Ugiriki, Uhispania, Nigeria, Italia, Ivory Coast na Japani. Na salamu zingine zilitoka Umoja wa Nchi Huru Afrika OAU. Watanzania wengi huikumbuka siku hii kwa kuwaombea marehemu makanisani na ibada misikitini. Wengine hutembelea mnara wa kumbukumbu ya meli ya MV Bukoba uliopo Bwiru, ambapo majina ya wahanga wa meli hii yamebandikwa. Wengi hutupa mashada ya maua ziwani kama ishara ya kuwakumbuka wale waliobaki ndani ya meli ziwani.
Na sio Watanzania wenzangu, tuzidi kuwaombea wale ambao walipoteza maisha katika meli hiyo, tuzidi kuwaenzi kwa kuwa liliwakuta janga hilo na hakuna aliyeweza kulikwepa. Mimi nasema tu Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema peponi.
Huu ni msiba wa taifa. Mwandaji wa makala haya mimi ni Jackson Fanuel.